Kenya amepatikana ameuawa pale London, ka area fulani kanaitwa Belsize Park. Sijui kama kuna mtu ako London anaweza verify kuna hiyo place inaitwa Belsize Park. Kuna Mkenya dem miaka ni 30 amepatikana ameuawa na amekatwakatwa into pieces, kanyama kanyama. Kitu imefanya ajulikane ni Mkenya ni ID imepatikana kwa that bag yenye amefunganishwa hizo manyama on the bin, kwa dustbin, ndo mwili wake umepatikana leo hii pale London. Wacha tuseme may his soul rest in peace. Alafu before nikwambie hizo story zote, what's happened na huyu msichana alijipata aje pale London na ni nini imesababisha kifo chake pale London akiwa kwa wazungu kule hivyo. Nataka kwanza usubscribe, join our team of BIGY TV Podcast. Sawa sawa, subscribe hapo, like and comment, uniambie tu na ni watch from where, ama unaweza tuma maoni yako pale kwa comment section. Pia tuko na namba pale kwa WhatsApp, unaweza tuma maoni yako pale kwa WhatsApp section. So karibuni sana guys, welcome to today episode of podcast. So guys, today is a sad day to familia moja hapa Kenya kutoka kule sehemu ya Trans Nzoia County. So kuna dem fulani huko hivyo anaitwa Linda, wamemuita Linda Nafula, ndo demu anatoka kule hivyo Trans Nzoia, Linda Nafula. So inasemekana huyu Linda Nafula alikuwa anaishi pale London, ni msichana ako na miaka 30 years old, kasichana karembo sana as you see in the photo there. So ni msichana amekuwa akiishi pale London na mbabas. So walipatana na huyu mbabas hapa Kenya one time, na ati huyu mbabas alikuwa amekuja kutembea tourist tu hapa Kenya on 2023. 2023 ndio hiyo mzee kabisa, wanasema ni mzee ako na miaka kama 70 hapo hivyo, ndo alikuwa amekuja huku Kenya tourist, wakapatana hivi na Linda. Linda wakati huo alikuwa ameenda Mombasa, alikuwa anasomea huko, so wakapatana na ndo akafunga safari kwenda wapi? London. Na walipoenda London ndo alienda kuishi that place yenye inaitwa Belsize Park pale London until amededi. So familia inasema mwisho aliongea na Linda ilikuwa juzi, na wakati waliongea na yeye everything ilikuwa fine, ilikuwa iko good na hakuna kitu yoyote ilionekana ati ana go through, unaona. But according to friends wake, unajua mtu akiendanga place fulani, tuseme umetoka hapo umeenda nchi nyingine, huo ukosi marafiki wenye mnatoka na wao at the same area, unaona. So kuna wale marafiki yake wenye walikuwa wanaishi na yeye pale London, hao ndo wanasema Linda walikuwa na yeye kwa klabu, unaona, walikuwa na yeye kwa klabu the last moment walikuwa wameenda kukunywa pale. Kuna klabu moja pale Belsize, walikuwa naye kwa klabu wakiponda raha zao pale hivyo, na wakukuwa na mzee yake huyu guka ama papa, wakukuwa na huyo papa. So at the time walikunywa, walikunywa, walikunywa mausiku, ikafikia sasa ni kila mtu aende kwake juu wale marafiki yake wanasema they are students au wana study, bado wana study pale, lakini Linda unasikia alikuwa ameolewa na mbabas. So after there hawakujua any nini ili happen kwake until the asubuhi yenye wamepata information that kuna dem amekatokatwa, na wakaenda pale wakarealize is who is Linda ndo ameuawa na kuwekwa kwa bag na kuwekwa kwa dustbin. But sasa swali yenye najiuliza, who kill Linda? Mkenya huyu nani alimuua? Yani from Kenya to the dustbin of London. Sasa watu swali najiuliza, is it this mbabas ndo amemuua ama Linda alikuwa na alipata alikuwa na cheat huyu mzee akiwa huko London, ndo ikapelekea hadi huyu mzee maybe akambuyia watu wa kumuua? Eh? Hiyo ndo maswali najiuliza. Alafu kuna tena swali lingine watu wanajiuliza ni kwamba ama hii group ya Linda hapo kwa klabu kwenyewe, eh? Walipatana na watu wabaya wakawakula pesa zao, alafu sasa hawa watu ikabidi wawatrack na wakaua huyu Linda. So kuna watu wawili ambayo ni suspect, either huyu mzee ama nini, Ama kuna wao watu maybe Linda hiyo kucheat, kwa sababu huwezi elewa kwa nini Linda alikuwa anaacha mzee kwa nyumba akienda sherehe wapi, kwa klabu. Na ni mzee ako na watoto, inasemekana mtoto wake, the last born of that man, ni mkubwa kushinda Linda mwenyewe, ni mkubwa sana. So ni mzee alikuwa tu watoto wamemchukulia, we huyu ni guide, tuseme guide mother wa kuchunga tu baba yao uzeeni tu akule raha zake, unaona. Sasa huyu msichana alifika London akaanza sherehe, akaanza sherehe, maisha ikakuwa fiti, akaanza kupiga sherehe, pesa nyingi juu mzee unasikia alikuwa na do, alikuwa na pesa kuruka. Huyu mzee ni tajiri sana pale London, ni tajiri, ako na maploti, ako na mabiashara kubwa kubwa, unaona. So Linda wakati alifika huko akajisahau kwamba yeye alikuwa akitoka Kenya inajulikana ameoleka kwa mbabas. Unaona? Ye kufika huko sherehe sherehe sherehe. So hata haja enjoy only 2 years ashakufa, amepatikana pale kwa bag, ashaaga dunia. So familia ndo inauliza maswali, what happened? Kwa sababu mzee according to nini polisi wa pale London ni Belsize Park, wanasema mzee kwa statement yake yenye ameelezea polisi anasema Linda alimwambia ameenda in a business trip. Alimwambia she is going in a business trip because Linda mwenyewe alikuwa amefunguliwa nini biashara pale hivyo. So aliambia mzee ameenda business trip, so ajui what happened until the information imemkujia kwamba ameuawa. Unaona? So yeye chenye anajua alienda business trip, and furthermore ameelezea kwamba, yani zaidi ameelezea kwamba ati waliongea na yeye usiku akisema they already maliza meeting na wako wanaenda on the lodging, anaenda kwa lodging, heading to the lodging where atalala. Unaona? So coming to know, to realize that Linda kumbe hata hakuwa ameenda mahali popote, alikuwa tu the area na alikuwa sherehe zake kama kawaida. Na unasikia mzae mwenyewe anasema yeye even Linda huwa anapenda kwenda trip most of the time. Kwa wiki hawezi kosa kuenda like 3 times hivyo ama 2 times per week, lazima atoke aende meeting zake za kibiashara. So nini polisi wa pale bado wanafanya investigation vizuri, na familia ya Kenya ikitaka haki kwa mtoto wao pale mwenye ameuawa, na pia inaomba serikali isaidie fanya nini, kusaidia hiyo mwili venye that pieces of the body venye itarudi Kenya kuzikwa. So tunaweza ambia madada yetu, nyinyi wenye mnaenda pale nje maybe kusoma kufanya nini, nyinyi wenye mnapata mababa, be careful bana, be careful, be careful. Usiende kupiga sherehe mpaka usahau kitu imekupeleka pale hivyo, unaona? Usiende kujivinjari kwa njia yenyewe ile excessive, Utakufa vibaya wewe, utakufa vibaya wewe. Thank you so much big family for watching this video. Na kama huja subscribe na kukumbusha tena, tafadhali subscribe, ni bure kabisa. Subscribe pale hivyo, bonyeza kengele ya notification and join our team of Biggy TV family. Sawa sawa. Thank you so much manze. Thank you for watching this podcast. May God bless you. Until this next time.